Katika jina la Yesu ninakuinua nikisema unastahili kuabudiwa, unastahili Mfalme, unastahili Baba wa mbinguni, unastahili kimbilio la maisha. Ninakupatia sifa asubuhi ya leo, ninakupa sifa Mfalme, ninakupa sifa. Asante kwa siku ya leo Mungu mwenye enzi, katika jina la Yesu. Utukuzwe Bwana, upewe sifa Mfalme, upewe sifa kimbilio la maisha, katika jina la Yesu. Ni nani kama wewe Baba wa mbinguni? Asubuhi ya leo Mfalme, tunakuhusisha katika mwanzo huu, tunakualika ukapate kutamalaki katika jina la Yesu. Tunaalika uwepo wako Baba wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa ya kwamba Bwana ni siku ambayo umeifanya tupate kuweza kuifurahia na kuishangilia katika jina la Yesu. Na ninatangaza ya kwamba Bwana tunaipokea siku ya leo kwa shukurani katika jina la Yesu. Tunaipokea kwa shukurani Bwana siku hii Jumapili hii ambayo umeifanya tarehe mosi mwezi wa pili mwaka 2026 Baganda Rababoria. Utukuzwe Bwana. Asante Mfalme wa ajabu. Utukuzwe Bwana, utukuzwe Mfalme, upewe sifa. Hallelujah, hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Hallelujah. We worship you, Jesus. Elohim Adonai. Elohim, Elohim Adonai. Elohim, Elohim Adonai. Elohim Adonai. Yeah, Adonai. Elohim Adonai. Oh, Adonai. Elohim Adonai. Jesus Adonai. Elohim Adonai. Oh, Adonai. Elohim Adonai. Father Adonai. Elohim Adonai. Elohim Adonai. Father Adonai. Elohim Adonai. Yeah, Adonai. Elohim Adonai. Oh, Adonai. Elohim Adonai. Yeah, Adonai. Elohim Adonai. Yeah, Adonai. Elohim Adonai. Oh, Adonai. Elohim Adonai. Elohim Adonai. Elohim Adonai. We give you glory, Adonai. Elohim Adonai. We worship you, Jesus Adonai. Elohim Adonai. Oh, Adonai. Yeah, Adonai. Yeah, Adonai. Elohim Adonai. Adonai. Elohim Adonai.
Utukuzwe Bwana, tunakupa sifa asubuhi ya leo, mfalme wa ajabu. Tunakutangaza Mungu mwenye enzi, utukuzwe Bwana, uheshimiwe wewe Yesu. Elohim. Elohim. Elohim Adonai. Oh, Adonai. Elohim Adonai. Jesus Adonai. Elohim Adonai. Oh, Adonai. Elohim Adonai. Yeah, Adonai. Elohim Adonai. Yeah, Adonai. Elohim Adonai. Oh, Adonai. Jesus Adonai. Yeah, Adonai. Elohim Adonai. Ah. Asante Yesu, utukuzwe Bwana, upewe sifa Mfalme, uheshimiwe kimbilio la maisha. Ni nani kama wewe asubuhi ya leo, mfalme wa ajabu? Nataka dakika moja ufungue kinywa chako, mwambie Bwana asante kwa mwezi mwingine, asante kwa mwezi wa pili, asante kwa mwezi wa pili, asante mfalme wa ajabu. Imeandikwa ya kwamba tukumbuke Bwana njia ile yote ambayo umetupitisha katika jina la Yesu. Tunakumbuka wema wako na fadhili zako, tunazikumbuka njia zote ambazo umetupitisha mwezi wa kwanza. Tumekuja kusema ni asante Mfalme. Isingalikuwa ni wewe ambao umekuwa pamoja nasi, isingalikuwa ni wewe ambao umetuongoza, isingalikuwa ni wewe ambao umeandamana pamoja nasi, na tuweze kusema sasa, isingaliwezekana Bwana. Pokea sifa asubuhi ya leo, pokea sifa kimbilio la maisha. Imeandikwa that I God will go before you. Thank you Jehovah for going with us Jehovah. Katika kila hali umeenenda pamoja nasi, umetupatia ushindi katika jina la Yesu. Tunasema ni asante Baba wa mbinguni, tunasema ni asante Baba wa mbinguni, tunasema ni asante Baba wa mbinguni. Tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa fadhili zako, tunakutangaza katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe mfalme wa amani, upewe sifa kimbilio, kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Tunakiri na kuamini, sema amina. Nataka tukaweze kwa dakika hizo ambazo tuko nazo tuweze kuingia katika ibada za kuweza kukiri neno la Mungu tunapoendelea katika jina la Yesu. Pia tunapotangazia mwezi wa pili katika jina la Yesu Kristo. Ehe, nataka tukaweze anza na First Chronicles chapter 12 verse 32. First Chronicles chapter 12 verse 32. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 12:32. Nachukua nafasi ya kukukaribisha mpendwa mtazamaji popote unapotutazama ukiwa, nachukua nafasi hiyo kukupatia mwaliko katika ibada hizo katika jina la Yesu. Kumbuka leo ni tarehe 1 mwezi wa pili mwaka wa 2026. Walisema hatutamaliza mwezi wa kwanza, hapa ni wapi? Tunamshukuru Mungu ambaye ameambatana pamoja nasi tangia mwaka ulipoanza mpaka sasa. Tupo katika mwezi wa pili na mwaka unaenenda vizuri. Tunamtukuza Mungu katika jina la Yesu na kupatia mwaliko huo wa kuweza kuambatana pamoja nasi katika ibada hizo za declarations Katika jina la Yesu. Ombi langu nikaweze share video hiyo uweze kuwa baraka kwa mwingine katika jina la Yesu. Kumbuka unaposhare video hiyo unakuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Ibada hizo umeletewa na kanisa la Winners Celebration Center pamoja na mimi Apostle Tobias Flames of Fire. Umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Pia uweze kutuambia unatutazama ukiwa wapi na jinsi ibada hizo zinakuwa za baraka kwako katika jina la Yesu. First Chronicles chapter 12 verse 32. Bible inasema, na wana wa Isakari, and the children of Issachar, which were men that had understanding of the times to know what Israel ought to do, and the heads of them were 200, and all their brethren were at their command. Aha. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, ya kujua yanayowapasa Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Hii inamaanisha, remember in Israel kulikuwa na 12 tribes. Kulikuwa na the tribe of Levi, tribe of Reuben, tribe of Manasseh, tribe of Benjamin, tribe of Zebulun, tribe of Gad, Naphtali. Walikuwa wengi tena sana, walikuwa 12 tribes of Israel, the sons of Jacob. Na maandiko yasema, and to the sons of Issachar, the tribe of Issachar, they were men of understanding. Walikuwa watu wenye akili za kujua nyakati, walikuwa wakielewa wakati. Na maandiko yasema ya kwamba they knew what Israel ought to do. Ijapokuwa walikuwa a tribe, but walijua kile ambacho ndugu zao, all the 11 tribes, walipaswa kuyatenda, wakati wa kutenda katika jina la Yesu Kristo. The men of Issachar, Bible inasema they were 200 men and all their brethren were at their command. Inamaanisha all the 11 tribes were subjected to this tribe of Issachar, because the tribe of Issachar walikuwa na added advantage, walikuwa na ujuzi wa kujua wakati katika jina la Yesu. Maandiko yasema katika kitabu cha First Samuel chapter 17, maandiko yasema Ahithofeli akamwambia, Ahithofeli was the greatest advisor, he was the chief advisor wa David. Akamwambia Absalom, wacha niwachague wanajeshi 12,000 nami nitamshambulia Daudi, lakini sitamshambulia wakati wowote, hasha. Nitamshambulia wakati atakuwa amechoka, nitamshambulia wakati nguvu zake zitakuwa zimepungua, nitamshambulia wakati wa usiku, wakati amekuwa dhaifu, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa ya kwamba akamwambia, nitamshambulia Daudi katika jina la Yesu Kristo, wakati atakuwa amechoka, wakati mikono yake itakuwa dhaifu, ndipo nitakapomshambulia katika jina la Yesu. 2 Samuel chapter 17 verse 1. Moreover, Ahithophel said unto Absalom, let me choose out 12,000 men, and I will arise and pursue after David this very night, and I'll come upon him while he is weary and while he is weak-handed, and I'll make him so afraid, and all the people that are with him shall flee, and I'll smite the king only. Yaani nitamshambulia Daudi si wakati wa mchana, wakati wa usiku. Kuna watu walio na ujuzi wa kujua wakati wa kushambulia. Kumbuka Ahithofeli akamwambia Absalomu, kumbuka ya kwamba baba yako Daudi ni mpiganaji, ni mwanajeshi, miaka yake yote ameishi katika vita, hakuna awezaye kumwendea wakati wa mchana na kumwangusha, haiwezekani. Lakini Ahithofeli akasema, nitamshambulia wakati wa usiku, nitamshambulia wakati atakuwa amechoka, wakati mikono yake itakuwa dhaifu, katika jina la Yesu Kristo.
Itamshambulia wakati atakuwa amechoka. Na hapo Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32 unaambiwa ya kwamba wana wa Isakari walikuwa watu wenye akili za kujua nyakati, kujua wapasayo kutenda Israeli. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini yao katika jina la Yesu. Yule aliye na ujuzi wa kujua wakati, the time to act, the time to do things, ni yule atakayekuwa na mamlaka na watu watakuwa subjected chini yake. Simama kwa miguu yako tunapoomba ombi hili katika jina la Yesu. Kumbuka tumeambiwa the 11 tribes of Israel were subjected unto the tribe of Issachar. Si eti kwamba Isakari walikuwa na nguvu, hapana, because they had understanding of times and the season. They knew what Israel ought to do. Yamaanisha ukiwa na ujuzi wa kujua wakati wa kuact, hata your enemies will be subjected unto you. Nyosha mkono wako juu, sema kwa jina la Baba. Etoa sauti ya imani, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kutangaza neno la kinywa chako. Ninasimama kutangaza neno lako ambalo limeandikwa, ambalo li hai. Imeandikwa kwamba neno lako ni kama upanga ukatao kuwili, inaogawanya nafsi na moyo. Ukamwambia shetani ya kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwako Bwana Yesu. Ninasimama na kutangaza asubuhi ya leo, imeandikwa katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32, imeandikwa ya kwamba wana wa Isakari, watu wenye akili ya kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli kuyatenda, vichwa vyao walikuwa watu 200, na Israeli yote, ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Nasimama na kutangaza katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza ujuzi huu wa kujua wakati wa kuyatenda yale ni yapasayo katika jina la Yesu Kristo. Na ninatangaza kuanzia leo, kama vile umeniwezesha kuingia mwezi wa pili, natangaza kuenenda kwa wakati wangu, natangaza kufanya mambo kwa wakati wake katika jina la Yesu Kristo. Si nikupatie dakika moja, fungua kinywa chako as you declare, ninatangaza kufanya mambo kwa wakati wake katika jina la Yesu. Isaka, the tribe of Issachar, and they had understanding and they knew what Israel ought to do. Wakati wa kuyatenda, wakati wa kuinuka, wakati wa kupigana, wakati wa kupanda na kuvuna, wakati wa kuendelea, wakati wa kujenga. Natangaza mwezi wa pili katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu ya kwamba ninatenda vitu kwa wakati wake. Ninakataa kuenenda kwa wakati usiokuwa wangu. Ninakataa kufanya mambo kwa wakati usio wangu katika jina la Yesu. Rakatalaba rabrazoria baloza, fungua kinywa chako unapotangaza mambo yatanitendekea kwa wakati wangu. Ninatangaza kufanya mambo kwa wakati wangu. Ninatangaza kuenenda katapalababoria ribrozeria liparakata babozaya, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu. Weka mkono wako juu, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, mwezi wa pili imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa katika Mwanzo 1 mstari wa 6, katika jina la Yesu Kristo. Naye Bwana Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, liyatenge maji na maji. Mungu akafanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, hata siku Ya pili, inatangaza asubuhi ya leo, kama vile Mungu aliumba mbingu na nchi kwa wakati wake, kila siku akiwa akiumba vitu tofauti. Inatangaza katika mwezi wa pili, inaitabiria siku 28 ambazo ziko katika mwezi huu, inatangaza vitu vitanitendekea kwa wakati wake katika jina la Yesu. Mambo yatanitendekea kwa wakati, mambo yatanitendekea kwa wakati, mambo yatanitendekea kwa wakati. A divine breakthrough kwa wakati wake. Inatangaza biashara inaenenda kwa wakati wake, inatangaza kazi inajipa kwa wakati wake, inatangaza mwezi wa 10 na mwezi wa pili, mwezi wa pili, inatangaza mambo yanayotendekea kwa wakati wake katika jina la Yesu Kristo, sema amina. Ecclesiastes chapter, remember tuko hapo kwa subject ya understanding times and season. Hiyo ndo nataka tukaweze omba nayo, understanding times and seasons. Na tumeambiwa in First Chronicles chapter 12 verse 32, the sons of Issachar, the tribe of Issachar, they were men of understanding. They knew what Israel ought to do, the time they were supposed to act. Na Bible inasema, and all the other tribes were subjected unto them, katika jina la Yesu. Maadui zako, kwa Kiswahili inasema ya kwamba inasema na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Remember wakati Yakobo alikuwa akibariki watu wake, watoto wake katika Genesis chapter 49, Bible inasema kwa the tribe of Judah akasema hao ndio watakuwa na the scepter of power. Hapo ndipo yani watakuwa watawala, watakuwa wakitawala kwa nguvu. Lakini katika First Chronicles 12:32 hatujaambiwa Israel was subjected to the tribe of Judah because walikuwa na uwezo wa kuongoza. Hapana, tumeambiwa they were subjected to the tribe of Issachar. Why? Because the tribe of Issachar had understanding. Unaweza kuwa na nguvu ya kutawala, unaweza kuwa na nguvu ya biashara, unaweza kuwa na fedha, unaweza kuwa na ujuzi, lakini kama hauja act upon the time, kama haujafanya kwa wakati wake, katika jina la Yesu inaweza enda amiss, katika jina la Yesu. Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 8. Mambo ya Nyakati, sorry, si Mambo ya Nyakati, Mhubiri 3:1 mpaka 8. Ecclesiastes chapter 3 verse 1 through to 8. To everything there is a season and a time to every purpose under the earth. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Simama kwa miguu yako tunapofanya ombi katika andiko hili katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Imeandikwa, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa sababu nimeamini, ninasimama kutangaza, ninasimama kukiri katika jina la Yesu. To everything there is a season and a time of every purpose under the earth. Ninainuka na kutangaza mwezi wa pili, ninapotabiria siku ya leo na siku zote 28 za mwezi wa pili, ninatangaza kwa jina la Yesu, mambo yananitendekea kwa wakati wangu. Ninatangaza mambo yote yatanitendekea kwa wakati wangu, kila jambo kitanitendekea kwa majira yake. Mwezi huu wa pili, fungua kinywa chako unapotangaza, kila jambo litanitendekea kwa majira yake. Mwezi wa pili, inakataa mambo kunitendekea kwa wakati usiokuwa wake, inakataa kwa jina la Yesu, inakataa kwa jina la Yesu, inakataa kwa jina la Yesu, inakataa kwa jina la Yesu. Mambo yatanitendekea kwa majira yake, mambo yatanitendekea kwa majira yake, mambo yatanitendekea kwa majira yake, mambo yatanitendekea kwa majira yake. Inatangaza divine breakthrough, upenyo utanitendekea kwa wakati wake. Inatangaza kwa jina la Yesu, inatabiria mwezi wa pili mwaka 2026, There's a season. Everything will happen to my life in its season. Katika jina la Yesu ninatangaza kwa jina la Yesu, ninakemea kila roho ya dili, ninakemea kila roho ya kukawisha mambo katika jina la Yesu. Roho za kusukuma mambo kunitendekea kwa wakati usiokuwa wangu, ninakatana nayo, ninakatana nayo, ninakatana nayo, ninakatana nayo. Wanadamu kunisukuma kwa wakati usiokuwa wangu, ninakatana na nyinyi katika jina la Yesu. Ninatangaza mambo yatanitendekea kwa wakati katika jina la Yesu Kristo. Irabakatalababoria, weka mkono wako, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo ninatangaza ya kwamba vitu vitanitendekea kwa wakati wake. Chochote kitakachonitendekea mwezi wa pili mwaka wa 2026 itanitendekea kwa wakati wangu katika jina la Yesu. Na ninakataa asubuhi ya leo vitu kunitendekea kwa wakati usiokuwa wangu. Ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa katika jina la Yesu roho za kunibadilishia wakati. Ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu. Wanadamu kuswitch wakati wangu, ninatangaza kwa jina la Yesu. Ninakataa katika jina la Yesu. Ninakataa katika jina la Yesu. Ninakataa katika jina la Yesu. Ninakataa asubuhi ya leo. Ninatangaza, ninakataa, ninatangaza, ninakataa, ninatangaza, ninakataa, ninatangaza, ninakataa katika jina la Yesu. Rakatalababoria riprozeria balazanda kapala katolaba riprazeria baloza katika jina la Yesu. Wanadamu wa kuswitch wakati wangu, wa kunibadilishia wakati, wa kusababisha vitu visinitendekea kwa wakati wangu, natangaza vitu vya kulazimishwa, vifo vya kulazimishwa, ajali ya kulazimishwa, madeni ya kulazimishwa, mahangaiko ya kulazimishwa, maisha ya kukataliwa ya kulazimishwa, maisha ya kwa ukosefu ya kusukumwa kwangu, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa asubuhi ya leo kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Tunakiri na kuamini, sema amina. Unaweza pata nafasi ya kuketi tunaposoma Yohana 7 mstari wa kwanza. Tafadhali ningependa kukusihi tunapofanya maombi haya uchukulie kwa uzito, maana hiyo First Chronicles chapter 12 Bible inasema ya kwamba na ndugu zao wote, all the other 12, 11 tribes of Israel, they were subjected to the tribe of Issachar. Kwa nini? Because the tribe of Issachar had understanding. Inamaanisha ya kwamba hata maadui zako na watu walio karibu na wewe, they can be subjected to you. Haijalishi mamlaka on their side, haijalishi the connection they have, haijalishi the resources ambao wame accumulate. It doesn't matter the present situation and the things that are happening. Bora you have understanding of times and season, you are one step ahead of them. Maana pindi kila wakati wanapopanga kukutendea mabaya, you have understanding of times. Mabaya yao haikufanyikii kwa sababu kila wanapofanya wewe hujua. Bible inasema Yesu Kristo akajua mawazo yao na hakutaka mwanadamu yeyote kumweleza kuhusu wanadamu kwa sababu aliwafahamu katika jina la Yesu. May this be your portion in the name of Jesus. Wakati wanakupangia mabaya, wakati mambo yameanza kufanyika kwa wakati usiokuwa wako, unajua na Mungu anakuokoa na mapema katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. John chapter 7 verse 1 tunapoteremka chini mpaka 6. John chapter 7 verse 1 through to 6. After these things, Jesus walked in Galilee, for he would not walk in Jewry. Aha, because the Jews sought to kill Jesus. So Bible inasema na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudini kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Je, Yesu aliogopa kukufa?
Yesu aliogopa kukufa? Maana alikuja kukufa. Aliogopa? Hapana, hakuogopa. Kile ambacho Yesu alikuwa akizuilia ni yeye kukufa kabla ya wakati wake. Hiyo ndio Yesu alikuwa akiogopa. So Bible inasema ya kwamba Yesu alitembea Galilaya, alikataa kutembea Uyahudini kwa kuwa Wayahudi walitafuta kumuua. Yesu alikuwa akizuilia yeye kukufa kwa wakati usiokuwa wake. Simama kwa miguu yako tunapoomba ombi moja hapa katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kutangaza neno lako. Imeandikwa ya kwamba na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana kutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walitaka kumuua. Katika jina la Yesu, Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua Yesu. Yesu alikuwa akizuilia yeye kukufa kwa wakati usiokuwa wake. Kwa sababu nimeamini, nimenyosha mkono wangu na ninatangaza kwa jina la Yesu, mwanadamu awaye yeyote, roho ziwazo zozote ambazo zimepewa kazi kunisukumia kifo kwa wakati usiokuwa wangu, ninakatana na nyinyi, ninakatana na nyinyi, ninakataa kuangamia kwa wakati usiokuwa wangu, ninakataa kifo, ninakataa kukufa kwa wakati usiokuwa wangu, ninakataa kwa jina la Yesu. Kama vile Yesu alikataa kwenda Uyahudini akaenenda Galilaya kwa sababu alikuwa akizuilia yeye kukufa kwa wakati usiokuwa wake. Inasimama na kutangaza, inapinga kila roho kunisukumia kifo kwa wakati usiokuwa wangu, kifo kwa njia ya magonjwa, kifo kwa njia ya chakula, kifo kwa njia ya ajali, kifo kwa njia yote ile. Natangaza, ninakatana nayo katika jina la Yesu. Inasimama na kutangaza chochote ambacho kimekusudiwa mwezi wa pili kunitendekea, kuniathiri mimi kwa wakati usiokuwa wangu, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Maisha kusukumiwa, ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tunakiri na kuamini, sema amina. Verse 2 inasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, kwa maana hakutaka kutembea katika Uyahudini, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua Yesu. Kumbuka pia in the book of Luke 22:1, Bible inasema ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka, na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia na mbinu za kumuua Yesu. Lakini kila walipokuja walikuta Yesu yupo mkutanoni, wakawaogopa watu. Hao Wayahudi walikuwa wakitafuta kila mara mbinu, kila mara mbinu ya kumtafuta Yesu, kila mara mbinu ya kumuua Yesu. Lakini natangaza katika jina la Yesu, kama vile walishindwa, natangaza mwezi huu wa pili, wanaotafuta kukutenda mabaya, natangaza wasifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Walitafuta mbinu za kumuua Yesu katika Yohana 7:1, hawakufanikiwa. Wakatafuta mbinu za kumuua Yesu katika Luka 22, hawakufanikiwa. Natangaza, ninaachilia maneno ya unabii katika ulimwengu wa kiroho. Natangaza mwanadamu awaye yoyote anayetafuta mbinu ya kukutenda mabaya, anayetafuta kukutenda kwa akili, ninapenya katika ulimwengu wa kiroho. Natangaza wasifanikiwe. Ninatangaza kaparia rakatalababozaya liparusketeria shakatalababo abarondi ya baluze jivrakatola birande riakos katalababozaya, wasifanikiwe katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Tunakiri na kuamini, sema amina. Ehe, na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia Yesu, ondoka hapa uende Uyahudini. Hawa sasa ni ndugu za Yesu ambao wanasukuma Yesu kukufa kwa wakati usiokuwa wake. Wanamwambia ondoka uende Uyahudini, maana wanafunzi wako nao pia wapate kuzitazama Unazozifanya. Aha, mstari wa 4. Kwa maana hakuna mtu afanyaye maneno kwa siri. So hawa ni disciples wa Yesu, wanajaribu kuadvise Yesu, wanamwambia hakuna mtu anayefanya mazuri katika siri, hapana, naye mwenyewe ataka kujulikana. Mtu ambaye anafanya mazuri anatakaga kuonekana, anatakaga awekwe juu, ajionyeshe. Wanajaribu kuadvise Yesu hawa sasa. Ukifanya mambo haya basi jithibitishe kwa ulimwengu. Si wewe unasema wewe ni mwana wa Mungu ulitumwa kwa ajili ya ulimwengu. Ukamwambia Nicodemus in John 3:16 ya kwamba lazima mtu from 14 ukiteremka, lazima mtu azaliwe mara mbili, kwamba Mungu akamtoa mwanawe kwa ajili ya ulimwengu. So ana advise Yesu, enda ukajionyeshe kwa ulimwengu, ulitumwa kwa ulimwengu, enda ujionyeshe. Aha, mstari wa 5, maana hata ndugu zake hawakumwamini. Wanamuadvise lakini hawakumwamini. Mstari wa 6, basi Yesu akaambia ndugu zake, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu upo siku zote. Ombi ambalo nataka tukaweze omba, utangaze mwanadamu yeyote anayenisukuma kufanya vitu kwa wakati usiokuwa wangu, ninatangaza hamtafua dafu, hamtafanikiwa. Chochote ambacho mnalazimisha kifanyike, kitendeke kwa wakati usiokuwa wangu, ninakatana nao kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako kila mmoja kwa dakika moja, napotangaza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu za Yesu akamwambia, nenda Uyahudini ukajionyeshe kwa ulimwengu. Natangaza asubuhi ya leo, mwanadamu awaye yeyote anayenisukuma kwa wakati usiokuwa wangu, anayefanya vitu, anayenifanyia mimi kuyatenda wa vitu kwa wakati usiokuwa wangu, natangaza asubuhi ya leo, natangaza katika jina la Yesu, natangaza Baba wa mbinguni, vitu vitanitendekea kwa wakati wangu. Nakataa mambo kunitendekea kwa wakati usiokuwa wangu, kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, sema amina. Jesus said, my time is not yet come, but your time is always. Inamaanisha wakati wake bado huko umefanyika. Nyosha mkono wako juu, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ninatangaza wakati wangu ambao hujafika, I will not act katika jina la Yesu. Sitafanya chochote kwa wakati ambao si wangu, bali ninatangaza mimi kuenenda kwa wakati wangu, kufanya vitu kwa wakati wangu, kuendelea kwa wakati wangu, kuinvest kwa wakati wangu, kusonga mbele kwa wakati wangu, kuinuka kwa wakati wangu, katika jina la Yesu. Natangaza asubuhi ya leo, I will not miss my time katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Matthew chapter 16 verse 21. Matthew chapter 16 verse 21. Aha. So hapo tumeona ndugu za Yesu wanamsukuma Yesu kwa wakati ambao si wake. Yesu bado si wakati wake wa kukufa, na ndugu zake wanafanya nini? Wanamsukuma kwa wakati ambao si wake, katika jina la Yesu. Matthew 16:21. From that time Jesus began to show unto his disciples how that he must go unto Jerusalem. Kumbuka Jerusalem ni kule kwa Wayahudi wanaotafuta kumuua, lakini wakati wake umefika sasa, haogopi kuenda. In John 7:1 Yesu amekataa kwenda Uyahudini, maana wakati wake bado, wakati wake hujafika. In Matthew 16:21 wakati wake umefika, haogopi chochote, anaenenda. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kuenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Ni nani mwenye ataenda mali anataka kuuliwa? Usikie ati wamekupangia mabaya. Kama wakati mwingine I used to see hata mimi ishanifanyikia siku moja, nikakutwa na marafiki zangu kitambo nikiishi peke yangu, wakaniambia landlord anakungoja kwa mlango, maana anajua jioni jioni ndo nimetokea kazi, anakungoja kwa mlango. Nami nikajua maana sijafanyikiwa bado, sitaki kufungiwa nyumba.
Na ule landlord alikuwa mzuri, haizi funga nyumba kama hajakuambia, haizi funga nyumba kama hajakuongelesha. So nikajua nimemwahidi siku mingi bado na sijafanikiwa. So the good thing, wacha nitembee tembee ifike masaa 4 saa 5 hivi ndo niingie kwa nyumba, at least nipumzike kesho, naamini nitafanikiwa. So kama tu rent ndo inafanya usiende, Yesu naye anajua anaenda kupata mateso, anajua anaenda kuuawa, lakini anasema imenipasa niende, maana hiyo ndio kitu ambacho kilinileta. Nitapata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, lakini baada ya siku 3 nitafufuka. Haya, 22. Petro akamchukua Yesu kando, akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. So imefika wakati wa Yesu kwenda kuuawa kwa ajili ya dhambi zetu na makosa, na amejitoa mhanga, anaenda, lakini shetani anamwingia Petro aende amzuilie Yesu asikufe kwa wakati wake. Aha, 23. Aha, Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, maana u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane. So ukiteremka chini anawaprepare kwa sababu anaenda kuuawa, anaenda kuteswa, anaenda kukufa kwa ajili ya dhambi zetu katika jina la Yesu. Ombi ambalo nataka tukaweze kuomba hapa, nataka ukaweze kutangaza mwanadamu yeyote anayenizuilia kufanya vitu kwa wakati wangu. Kumbuka in John 7:1 tumeomba ya kwamba mwanadamu yeyote anayenisukuma kufanya mambo kwa wakati usiokuwa wangu, ninatangaza sitaenda, sitafanya vitu, msukumo wenu hautafanikiwa. Lakini hapa wanamzuilia Yesu kufanya vitu kwa wakati wake. Simama kwa miguu yako tunapoomba ombi hilo katika jina la Yesu, alafu tuingie tunapotabiria the month of February katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako, sema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yohana 7:1 maandiko yasema, wandugu za Yesu wakamwambia, nenda kwa Wayahudi ukajionyeshe katika jina la Yesu. Natangaza kila mwanadamu, kila nguvu inayonisukuma kufanya vitu kwa wakati usiokuwa wangu, natangaza msukumo wenu hautafua dafu. Daudi akasema, walinisukuma sana ili nianguke, lakini Yesu akaniokoa, lakini Mungu akaniokoa. Natangaza kila msukumo ili nifanye vitu kwa wakati usiokuwa wangu. Natangaza Bwana ananiokoa kutokana na msukumo wenu. Bwana ananiokoa kutokana na msukumo wenu. Bwana ananiokoa kutokana na msukumo wenu. Msukumo wenu hautafanikiwa. Inakataa kwa jina la Yesu. Inapinga nguvu zenu enyiye mnaonisukuma kwa wakati usiokuwa wangu. Inatangaza, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataana na nyinyi asubuhi ya leo. Nyosha mkono wako juu, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, maandiko yasema katika Mathayo 16:21, ukawaambia wanafunzi wako, ukawa ukiwaandaa mapema ya kwamba unaenda kupokea mateso, unaenda kukufa kwa ajili ya dhambi na makosa yetu, yale yote ambayo ulituma kuyatekeleza, wakati wako umefika, wakati timilifu wa kuyatekeleza na kuyatenda. Na maandiko yasema Bwana, ndipo shetani akamwingia Petro, akakuchukua kando, akakukemea ili kukuzuilia wewe kwenda kwa wakati wako. Akasema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Lakini ukamwambia Petro, shetani rudi nyuma yangu. Nasi asubuhi ya leo nasimama na kutangaza mwanadamu awaye yote, roho zozote ambazo zimepewa kazi kutuzuilia sie kutenda mambo kwa wakati wetu, natangaza shetani rudi nyuma yangu, shetani rudi nyuma yangu. Fungua kinywa chako dakika moja, unapotangaza shetani rudi nyuma yangu, maana ukikwazo cha mema yangu, ukikwazo cha wakati wangu, ukikwazo changu katala, ukikwazo changu skalia riprozeria balazaya, natangaza ninaenenda kwa wakati wangu, natangaza kapalaba lipra katola baboria shatola kapala lipra Kwa wakati wangu katika jina la Yesu, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amina. Unaweza pokea nafasi yako ya kutulia tunapoingia nafasi nyingine katika jina la Yesu. Remember, tunaendelea na the Great Commission, one man, one month, one mission. Hiyo ndio the Great Commission ambayo tulipatiwa according to Mark 16, 14, 15, 16 and 17. Aha, nataka tukaweze inuka kinyume na the spirit of Balak. The previous weeks tumekuwa tukiomba kinyume na the spirit of Pharaoh. Remember, mtu yote katika Biblia ambao alikuwa kikwazo cha wana wa Mungu, kwa sasa aliangamia, lakini ni roho, roho hazifi. Aha, so tulijifunza kuhusu roho ya Farao, jinsi alivyowawekea mikakati ya kuwazuilia wasiongezeke, wasimtumikie Bwana na mambo hayo mengi, lakini leo nataka tukaweze jifunza kitu fupi in the time ambayo nimesalia nayo, tukaweze omba nayo. The spirit of Balak, Numbers 22 verse 1. Numbers ni Hesabu, Hesabu 22 mstari wa kwanza. Numbers chapter 22 verse 1. And the children of Israel set forward and pitched in the plains of Moab on the other side of Jordan by Jericho. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katikati ya nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. And Balak the son of Zippor saw all that Israel had done to the Amorites. Balak aliona yale yote Israeli aliwatendea Waamori. Ehe, Moabu akawaogopa hao watu sana kwa kuwa walikuwa wengi. Aha. Kwa kuwa walikuwa wengi. Alijuaje walikuwa wengi? Aliwaona. So Balak amesikia kile ambacho Israeli wamewatendea Waamori, amesikia na masikio yake. Alafu mstari wa tatu tunaambiwa Balak akaogopa hao watu sana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wengi. Alijuaje walikuwa wengi? Aliona. So Balak alisikia, Balak aliona. Moabu akafadhaika sana kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani. Nao remember, Moab ni nchi tofauti. Ni nchi kama ni taifa kama Kenya, alafu Midian ni taifa kama Tanzania. So Moab anaenda kwa another country, wana make an ally. Wacha nikufunze kuhusu alliance kidogo. Currently juzi tuliona Russia wanapigana na Ukraine. Ukraine ni ally wa USA. Ukraine na USA wako kitu kimoja. Sasa Russia wakipiga Ukraine, Israel wanainuka kusaidia Ukraine, sorry, USA wanainuka kusaidia Ukraine. Ni kama tu vile Israel na Iran. Iran ni Islamic State au wako na China na mataifa mengine ambayo ni maadui wa United States. So wakati Iran wanaachilia missile katika anga ya Israel, unapata United States wanaachilia ulinzi, wanasaidia Israel kujikinga kinyume na the Islamic State. Na hivyo ndio unaona hata hapa Kenya wamemake alliance na United States. That's why kuna bases mingi sana, kuna military bases za United States. That's why nchi zingine zinaogopa Kenya, maana ukiguza Kenya umeguza United States. So Balak also ana make alliance na Midian. Moabu akawaambia wazee wa Midiani. Kumbuka wazee ndio wanasimamia. So wazee tunaweza sema sasa kama officials ama ambassadors. Ambassadors. Mfano kama Kenya wanataka kuongea na Tanzania, wataongea na rais ama the ministers wenye wako kule. So Moabu akaendea ministers wa Midian akawaambia ya kwamba, aha, akawaambia sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka Kama vile ng'ombe arambavyo majani ya shamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Mstari wa 5. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu. So remember, Moab na Midian wamemake alliance, ministers wakashikamana, wanaenda sasa kwa mganga, wanamwendea mganga, maana wameona kwa nguvu zao hawawezi, by their military strength they are weak, hawawezi, wanamwendea mganga. Mstari wa 5, basi Balaki akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake kwenda kumuita, akasema, tazama, kuna watu wametoka Misri, tazama, wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Wanakaa kunikabili. Alijuaje wanakaa kunikabili? Inamaanisha pia Balak alikuwa spiritual. Alijuaje wanakaa kunikabili? He was spiritual. Kuna understanding alikuwa nayo. Wanakaa kunikabili mimi. Where are we? We have verse 6. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa. Aha, kwa nini unilaanie watu hawa? Maana wana nguvu kunishinda. Amefanya discovery. Hizi ndo zinaitwa monitoring spirits. Kuna siku nitakuja kuwafunza kuhusu monitoring spirits na familiar spirits. Monitoring spirits hazikujui wewe, hazijui jamii yenu. Hizi ni spirits ambazo huachiliwa na wachawi kukuja kukumonitor. Zinaangalia, mostly wachawi wanafanya kazi na monitoring spirits. Wakitaka kuattack church ama a prayerful believer, wanaangalia ni nini anapenda, wanaangalia ni saa gani wanaomba, saa gani ambao huwa wanaomba. Tulikuwa tunaona video fulani na Martin kule kwetu, tukaona ya kwamba kuna mchawi alikuwa mchawi kitambo, lakini akaokoka. Akasema yeye kazi yake ilikuwa kuattack wale believers wenye wanaomba usiku, na yeye alitumwa kwa pasta fulani, na huyu pasta alikuwa akiomba kuanzia saa 6 to saa 9, 3 hours. Hakuwahi acha awe amechoka, alikuwa akiomba. Kuna siku kilichomshangaza ni kwamba huyu pasta mke wake alikuwa amejifungua, na sasa huyu pasta ndiye anashughulikia mke wake. Naelewa venye watoto wanasumbua usiku yote wakiwa wadogo, yeye akawa akisaidia mke wake, maana alipenda mke wake. Na time yake ya kulala ilikuwa less, maana mtoto alisumbua usiku yote. Lakini ilipofika saa 6 pasta aliamuka kuomba. Hakuangalia mtoto analia, hakuangalia hajalala usiku yote, aliamka kuomba. So monitoring spirit na kumonitor, ijue kile unapenda, kile unafanya, wanakumonitor ili waweze kurudisha habari kukuhusu. Tunaelewa Delilah alitumwa kumonitor Samson. So hiyo ni kazi ya monitoring spirit. Alafu kuna familiar spirit. Familiar spirit nayo is a kind of spirit ambaye inakujua, inajua mababu zetu, generations za generations zilipita, wanajua hii familia wako na weakness line ya ulevi, wako na weakness line ya usherati, wako na weakness line fulani. So unapata kile ambacho kinaandama wajukuu ni kile ambacho babu alifanya hapo zamani. Maana ikiwa babu alishindwa, alilemewa na roho ya ulevi, akaachishwa kazi, akadhoofika maisha yake kwa ajili ya ulevi, utapata hata wajukuu wanafuatwa na hiyo roho. So that is kazi ya familiar spirit. It is familiar na hii familia wanakuwa attacked na kile ambacho kimekuwa kikitendeka. Mfano familia ya Abraham. Abraham alikuwa na tabia ya uongo. Alisema uongo kuokoa nafsi yake, akasema Sarah is my sister. Ukiangalia Isaac alidanganya Abimelech, akasema aje? Rebecca is my sister. Jacob akadanganya Isaac ya kwamba yeye ni Esau, akachukua baraka. Wana wa Jacob akamdanganya Joseph amekufa. Ukiona hii yote uongo ipo, so kuna familiar spirit ambayo ilikuwa kwa hii familia. Aha, so pia Balak alikuwa na familiar spirit akasema, "Come now I pray and curse these people, for they are too mightier than me. Peradventure I shall prevail that we might smite them and that I may drive them out of the land. For I know ya kwamba yule unayembariki hubarikiwa, Na yule unayemlaani hulaaniwa. So aliita mganga awalaani ili waishiwe na nguvu. Kumbuka wingi ni nguvu. So nataka tukaweze ombea, maana nimebaki na dakika chache. Nataka tukaweze ombea ibada zetu na pia as we are continuing with the Great Commission mwezi huu wa pili, tutangaze maneno yoyote, mwanadamu yoyote ambao wanaachilia maneno katika ulimwengu wa kiroho ili tuishiwe na nguvu. Remember, maneno ni nguvu. John 6:63, Yesu akawaambia, maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. So maneno ni roho. Hata wewe katika ufanyikazi wako, ile kazi ambayo unafanya, yeyote mwenye anakuonea kinyongo, wivu, akiachilia maneno maovu, hiyo maneno inakuwa empowered kuhakikisha itatimia vile amekusudia. Aha. So Balak anasema njoo uwalaani. Laana ni maneno, laana si kitendo. Kile ambacho alikuwa anafanya kwa kutoa sacrifice ilikuwa tu kuseal the curse ambayo ameachilia. So laana ni maneno. Njoo uachilie maneno ya laana ili ipige nguvu zao, waishiwe na nguvu, niwatoe, niwapige na kuwaondoa katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. This is a declaration ya mwezi wa pili. Is a declaration because you are continuing with the Great Commission. Is a declaration because lazima tuongezeke kwa lazima katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako kila mmoja. Nataka tuweze kuomba kwa pamoja kwa kukubaliana katika jina la Yesu. Aha, nyosha mkono wako juu, sema kwa jina la Baba. Tuko wengi na niko mmoja na sauti yangu ya washinda. Sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kutangaza neno lako. Imeandikwa kwamba Balak akamwita Balaamu akamwambia, njoo uachilie maneno ya laana, njoo laani hawa watu ili waishiwe na nguvu, ili niwapige, ili niwaondoe, ili niwafukuze katika jina la Yesu. Kwa sababu tumeamini, tunasimama kutangaza katika jina la Yesu. Tunatangazia mwezi wa pili katika jina la Yesu. Tunatangazia maisha yetu, tunatangazia huduma yetu. Tunapoendelea na the Great Commission, tunatangaza kuachilia maneno yenye nguvu katika jina la Yesu. Kila maneno ambayo yameachiliwa katika ulimwengu wa kiroho, ili tuishiwe na nguvu, ili tusiongezeke, ili tusiendelee, ili tuwe dhaifu. Natangaza asubuhi ya leo, Luka 23:23 imeandikwa, wakapiga kelele, wakapaza sauti zao kwa nguvu, wakisema Yesu asulubishwe, na sauti zao zikashinda kila nguvu inayotumika, wakipiga kelele, wakipaza sauti. Natangaza kwa jina la Yesu, maneno yao yote yaishiwe na nguvu, yaishiwe na nguvu, yaishiwe na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Natangaza yatafanikiwa, vile wamenena itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Maandiko yasema katika jina la Yesu, in Numbers 23:23, Balaam akasema katika jina la Yesu hakuna uchawi dhidi ya Israeli, hakuna uganga dhidi ya Yakobo. Natangaza kwa jina la Yesu, in every shrines ambazo wameenda, in every altars ambazo wameconsult kinyume na maisha yetu, wakiachilia maneno maovu, natangaza maneno yao hayatafanikiwa, hayatafua dafu. Natangaza tunaongezeka kwa lazima, tunaendelea kuwa wengi, tunakushinda roho ya Balak, tunakushinda mwezi wa pili, roho ya Farao tunakushinda, roho ya Delaila tumekushinda, roho ya Jezebel natangaza tumekushinda, natangaza roho ya Judas tumekushinda mwezi wa pili, roho ya Absalom tumekushinda katika jina la Yesu. Tunatangaza tunaongezeka. Si kwa dakika moja, fungua kinywa chako tunapoombea power worshipers, tunapoombea blessed choir, tunapoombea ushers, intercessors, technical team, instrumentalists, the media, katika jina la Yesu. Tunapoombea wazee, vijana, wamama, watoto, tunapoombea wachungaji, fungua kinywa chako, tangaza tunaongezeka kwa lazima.
Lazima tunaongezeka kwa lazima, tunakuwa wengi. Balak akasema hawa watu ni wengi, wanafunika uso wa nchi. Natangaza tunakuwa wengi, maana ongezeko ni sehemu ya wana wa Mungu. Ongezeko ni sehemu yetu, ongezeko ni sehemu yetu, ongezeko ni sehemu yetu katika jina la Yesu. Tunakutukuza Bwana Yesu, tunakutukuza. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, ninaombea nafsi yangu, ninaombea mawazo yangu, ninakataa moyo mgumu, ninakataa moyo mgumu. Ezekieli 11:19, tazama nitaondoa moyo wa jiwe, nitaondoa moyo wa kijiwe toka ndani mwao, nami nitaleta moyo wa nyama, moyo unaopondeka, moyo unaofundishika, moyo wa kusadiki. Baba, tunaomba moyo wa nyama, tuondolee moyo mgumu katika jina la Yesu. Utufinyange Bwana, utufinyange Mfalme. Katika ibada za leo tunakutazamia, tunakungojea katika jina la Yesu. Utukuzwe kimbilio, upewe sifa kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Sema amina, sema amina. Mpatie Bwana makofi katika jina la Yesu Kristo. Happy new month katika jina la Yesu Kristo. Naamini Mungu the 28 days, the 27, sorry, maana siku ya leo tushaifika the 27 days ambazo zimebaki. Naamini Mungu roho ya Balak isikushinde bali uishinde katika jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji, nimefurahi sana kwa wewe kuwa pamoja na sisi. Asante kwa kuambatana pamoja nasi katika sehemu hiyo. Tunaingia sehemu nyingine ya maabudu katika jina la Yesu. Ibada hizo umeletewa na kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho pamoja na mimi Apostle Tobias Flames of Fire. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Share video hiyo uwe baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nafasi hiyo nataka nikaweze kuwapisha Power Worshipers watuongoze.